Au Mungu yemele baba huyu.
Tafadhali naomba mchango.
Yule mama, yule mama.
Vyakula vitulie.
Mama.
Ndugu Rioba, ambia anayepanga chakula.
Kurubuke baba. Ikarahanso maera mbota ya dakika moja. Karahanso ikarahanso kidundo. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Pastors na kwa kubara matama jina naitwa Peter kusema Gaiwi linalende. Nimekuja hapa kumsindikiza rafiki yetu ambaye anaitwa Ango Mbili na Mchanga. Kile sawa sawa. Niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Ochilo. Kwa manyero Ochilo. Kwa manyero Ochilo. Wangapi tunafahamu Ochilo kwa mkono? Asante. So nimefika hapa kumwakilisha mchango ambao alikuwa kijana ametuma message na pia wakafikisha pale taarifa. Alikuwa ameshikana kidogo sehemu, lakini ikabidi aniambie Peter Kenya haruyo wakilishe maneno yasikuwe vibaya. Lakini kabla sijatoa mchango huo, niko na mambo mawili ambayo napenda kueleza. Ya kwanza, tunaelekea uchaguzi. Secretary na tafadhali tantegera na ngani muhimu sana nene. Tumefika wakati wa uchaguzi. Tutachagua viongozi ambao wanafaa tufanyie kazi. Nakumbuka kwamba tunaenda kuchagua viongozi kwa miaka 5 inayokuja. Lakini nilikuwa nataka niwapatie changamoto watu wa Moheto. Kama mnajua tumekuwa tukitibiwa hospitali vizuri, chagua mwenye tunaletewa na bado. Mara nyingi. Halo? Kama mnajua tulikuwa tukitibiwa kwa hospitalini vizuri, chagua yule mtu analetwa na nani? Lakini kama unajua kwamba ukienda hospitali hakuna madawa, chagua Ochilo. Kama unajua kwamba ukienda hospitali ni pale hakuna huduma yoyote tofauti na kitabu ya shilingi 20, chagua Ochilo. Tuko na mambo mawili ambayo tunasema kwamba Ochilo anafaa kuwa gavana, abadilishe Migori County, tupate utaratibu mzuri ambao utaelekeza Migori. Wacha niwaambie watu wa Kuria, Migori County iko na pesa. Tata fundi, tata. Tata fundi, mama, tata isakuru. Ngumire dakika moja bene. Migori County iko na pesa ya kutosha. Lakini kwa sababu kuna watu wamekaa pale mbele, pesa haiwezi fika kwa Mkuria. Mkuria hawezi pata kazi. Kijana kama huyu leo hatungekuwa tunamfanyia mchango hapa. Tuambiane ukweli. Gavana angechukua mpatie scholarship, huyu kijana tungekuwa tuking'ang'ana hapa tukifanya. Daktari kitu aliona picha yake kwa sababu nilikuwa nimemtumia, kwa sasa anapambana na hicho kiti. Akuwe gavana. Akishaingia hakuna mchango mwingine tutaitisha hapa. Watafahamu kwa sababu tutakuwa na scholarship ya itakuwa inasaidia na watu kama hao. Na wache niwaambie ambao unatoa pesa yako shilingi 50 ama 1000. Huyu haitaenda bure. Haitaenda bure kwa huyu kijana. Wangapi wanakubaliana na mimi kwa mikono? Kesho yake my brother, naomba tuna wewe vile vile tunakufanyia hapa mchango. Na wewe kuja, kuna wale mama ambao wanasumbuka hapa. Kuna wale mama ambao wanafaa kupewa ng'ombe za kukamua lakini hawapewi. Wale ambao tuko na tumbo kubwa kama ndugu yangu wa beach, ndio unasukia hapo na ng'ombe. Unaambia ni ya nani? Ni ya gavana. Usikoroko hali. Lakini ukiangalia yule mzee anapewa kupewa ng'ombe kama mwa kama soro kama soro wewe. Tangu hapo kwa sababu hawajuani na wao. Si ni kweli? So ukitaka kufanya hayo mabadiliko, sitaki kukua mwingi maana watu wamechoka. Chagua daktari Ochilo Oyako. Twere wewe. Huyo ndo atatubadilishia Migori County, tupate Migori County mpya, abantu bande kwa gasi kwa bosa wa bosa hare kama hivyo. Sitaki kuchukua mambo mengi, mheshimiwa amenitumia mchango wake shilingi 5,000, nitakuwa na uwakilisha hapa. Kwa mfano mheshimiwa chini chete.
Chino ni 5,000.
Shilingi 5,000.
Makofi kwa Mheshimiwa Ochilo.
Asante. Na ambalo nimeelezwa na daktari deputy governor, mwenye deputy governor Mahiri, ameniambia kwamba niambie kijana, kama Mungu atawasaidia wapite, usiitishe mchango, enda kwa ofisi yake. Kifika pale tu, wewe kuja ongea na mimi, ongea na mdosi, unajua mdosi tunakuanga na yeye. Kuja tufike pale, tusindikize pale, utasoma. Hapo Mungu hapa pale, mbona unaona hapo leo? Chini yangu na baba changa na kipi? Hapana, lazima hata sisi tukue na mawakili kutoka hapa Moheto. Tunaelewana? Huyu ndo atakuwa wakili wetu hapa Moheto, atuwakilishe. Sitaki kukuwa na mambo mengi, timomanye na makansa ndio mwito nawe. Ana moheto kochilo, moheto kamwe.
Bosco.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Nawe naruhusu mchango.